Pamoja na mambo mengine, mbele yenu ni viongozi wa kamati ya utendaji ya Yanga wakiongozwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Kuna ajenda mbili za kuzungumza. Ajenda ya kwanza ni ya yeye mwenyekiti na yale ambayo ameyazingatia, na ajenda ya pili ni ya kwangu mimi kuelekea kwenye mchezo wetu kule. Lakini sasa ajenda kubwa ni hii ya mwenyekiti ambayo ataizungumza. Mwenyekiti, mbele yako ni waandishi wa habari, karibu uzungumze yale ambayo umekusudia kuambia siku ya leo.
Habari za asubuhi. Ya karibuni. Siku nyingi hatujaonana, ni kwa sababu ya majukumu. Kama alivyosema MCO wa klabu, leo tuna kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji, lakini ambacho pia tulidhani kwamba ni muhimu pia kukutana na press. Baadhi hapa ni wajumbe wa kamati ya utendaji, wengine hawapo kwa sababu wamesafiri na timu na wengine wana udhuru. Kwa hiyo tuliopo tumefika, na lengo kubwa la kikao chetu moja, mengine tazungumzia MCO, lakini kikubwa ni kwamba tunataka tuwaambie tu kwamba wanayanga na Watanzania kwamba klabu wachezaji wake wamefika salama Cairo na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho, na sisi ambao tumebakia huku tunawaombea kila la heri kwamba wote kesho waliokwenda wamesafiri waamke salama, watu wakilishe. Tuna imani kwamba watafanya kazi nzuri. Lakini la pili ilikuwa ni swala la kuwashukuru wanayanga ambao muda wote toka ligi imeanza hii ya TPL pamoja na michezo ya kafu wako na timu yao. Muona juzi mechi ya Mwanza watu wametokeza kwa wingi, ni jambo jema kwamba bado watu wanafuatilia timu yao. Kwa hiyo tuwashukuru tu watu wa Yanga waendelee kutupa support, waisupport timu yao, na niseme tu kwa niaba ya kamati ya utendaji, kama timu haifanyi vizuri ndio muda wa kuongeza kwa pamoja zaidi baada ya kuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kama timu haifanyi vizuri tuwe pamoja, timu ikifanya vizuri tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunafurahishwa sana na support ambayo wanachama na wapenzi wanaendelea kuipa support klabu yao. Tulikuwa na mechi juzi Mwanza, turnover ilikuwa ni kubwa na tuna imani kwamba wataendelea kufanya hayo. Sasa baada ya kusema hayo, ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kuwatambulisha watumishi wapya. Nadhani tulipoingia tu madarakani tulitangaza nafasi ambazo hatimaye leo tumeanza kuwapata wale ambao tulidhani kwamba watatusaidia. Imechukua muda mrefu kuwapata kwa sababu hata wenyewe walikotokea walikuwa na kazi zao. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na shughuli yake unataka kumleta kwako, kuna muda ule ambao lazima naye ajiandae kabla hajaja kwako. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi kwamba umemtafuta leo, umempata leo, kesho atakuja. Kwa hiyo na wao walikuwa na simu zao za kazi, imechukua muda na kule waliko kuwepo kuondoka. Hatimaye baadhi yao wameanza kuripoti na tumewapata leo. Tukadhani ni siku njema ambayo mwanze kuona ni nani yupo na nani ambaye pengine hajafika. Tunao wakurugenzi hapa watatu, tutawatambulisha, na tuna mfanyakazi ambaye tulikuwa naye ambaye tunambadilishia majukumu. Kwa hiyo kwa kuanzia nitaanza kuwatambulisha Bwana Kabeya, baadaye wataongea. Naomba usimame. Yeye ndio atakuwa mkurugenzi wetu wa masoko. Baadaye mtapata nafasi, atawapa nafasi waongee. Atakuwa mkurugenzi wa masoko. Waliripoti jana tarehe 1. Kwa hiyo leo tukadhani ni vyema na ninyi wanahabari kuifahamisha jumuiya, kuwafahamisha wanayanga kwamba tayari ule utaratibu wa kuwa na secretariat huo ndio mwanzo wake. Kulikuwa na mambo mengi kwamba tumechelewa, lakini kuchelewa ni kwa sababu ya haya ambayo tumeyasema. Wanakuwa na kazi zao, kwa hiyo huwezi kumtoa mtu kule alikokuwepo kwa sababu tu unamhitaji Yanga. Kwa hiyo tumechukua muda kwa sababu ya hilo. Naomba ukae, utapata nafasi ya kuongea. Anayefuatia ni Bwana Thabithy Kandorro. Yeye nafasi yake ya kwanza ni mkurugenzi wa mashindano, lakini pia atakaimu katibu mkuu wa klabu. Kwa hiyo na yeye atapata nafasi ya kuongea baadaye baada ya kushamaliza hizi press. Naomba ukae.
Tunaye pale anayesimama watatu Bwana Simon Patrick, yeye ndiye atakuwa mkuu wa kitengo cha sheria, masuala yote ya legal affairs ya club, na yeye kama kwa wenzake walikuwa na shughuli zao, imechukua muda kutoka kule kuja huku kuja, lakini kwa niaba ya kamati ya utendaji tuwashukuru hao watatu ambao tayari wamesharipoti, naomba kae tu, kwa sababu wameonyesha dhamira ya kuja kuisaidia klabu. Na kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunawashukuru kwamba wamekubali na wako tayari kuja kusaidia na sisi. Kwa hiyo nadhani mambo mengi sasa yatakwenda vizuri.